Nafahamu ya kwamba kipindi hiki taifa liko kwenye kipindi cha kampeni. Viongozi wa vyama mbalimbali pita kuomba nafasi ya kuchaguliwa. Nimekuja kuwaomba Mungu tumuite atupatie viongozi watakaotimiza kusudi lake hapa duniani. Viongozi watakaokuwa na maono ya kuchukua hapa tulipo kutupeleka kwenye hatua nyingine. Viongozi ambao hawatatanguliza maslahi yao binafsi, watatanguliza maslahi ya watu waliowachagua kuwaweka madarakani. Nimekuja kuwasihi muombe bila kuchoka. Kama neno linavyosema, wako wapi wanawake watakaokaa katika malango ya Yerusalemu usiku na mchana wakilitia jina la Bwana bila kuchoka, ili Tanzania yetu ibaki na amani. Kwa hiyo leo nimekuja kuwaomba kanisa, kuwaomba viongozi wa dini, madhehebu yote, mniombee. Jambo moja nalitamani moyoni mwangu, kila nafasi nitakayokaa awe Mungu ameketi kwenye ile nafasi. Natamani kila kiti nitakachokipata awe ni Mungu ameketi kwenye kile kiti, ili yale yatakayofanyika yafanyike kwa mapenzi ya Mungu. Nimekuja kwenu mniombee ili nikawe mtumishi mwema, ili nikasikie sauti ya watu wanyonge, watu ambao hawana uwezo wa kuita waandishi wa habari wakasema walionayo moyoni, watu wanaopigania haki zao lakini hawazipati kwa sababu hawana uwezo wa kusimamiwa. Mungu akanifanye kuwa sauti yao. Basi kwenye maombi yako pia nimekuja kukuomba usiache kumwombea Daktari Samia Suluhu Hassan. Muombee mwanamama huyu aendelee kulibeba taifa, aendelee kufanya kazi ambayo Mungu amempa. Na kwa kweli kwangu mimi naamini ameketi kwa matakwa ya Mungu. Amefika hapo kwa mapenzi ya nani? Wengine wanakuwa na timu za kampeni. Mama huyu amekuwa rais, hakuandaa mtandao, hakuwa na kundi la kampeni, lakini Mungu alipanga ratiba yake kwa majira yake, akampa nafasi. Tumwombee ili aendelee kuwa mtumishi mwema, aendelee kufanya kazi njema, na siku yake ya kujiliwa kwake.